Uchebe, inakuwaje bro?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Niambie.
Aisee, kwema, imekuwa ni muda mrefu pia kufika hapa, sijawahi kufika kabisa na sikujua kama kuna uwekezaji kama huu umeufanya. Watu wanahisi kwamba ni gereji ambayo inatembea, labda unatoka hapo unaenda sehemu nyingine na vitu vingine. Imekaaje hii? Nimekuta kuna sehemu fulani hivi ambayo umejiwekea mwenyewe na una magari mengi na nini.
So hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, kila hatua ni mwendo pia. Naweza nikasema kwa sababu mwanzo tulikuwa tunajifunza ufundi, tunamilikiwa na watu. Leo najilimikisha mwenyewe, inabidi ushukuru Mungu pia. So lakini hapa nipo na babangu mdogo, lakini na share na mimi na share yangu kubwa tu ambayo ipo. Yeah.
Ilikuchukua muda gani mpaka kuja kuwa na kitu kama hiki cha kwako mwenyewe, kama kijana ambaye ulitoka chini na kuja kuwa juu, watu kukufahamu na vitu vingine?
Ilinitumia muda mrefu sana sana, lakini hamna kitu kikubwa kama subira. Nawaambiaga watu wengi, vijana wenzangu, kwamba maisha siku zote, yani kwamba huwezi kama mimi nitafute yani focus, kwa sababu mimi sio chizi wala sio koti makopo kwamba nihangaike nikaokote makopo Kariakoo wapi. Huyo ni mtu akasurvive akatafuta hela, lakini mimi nishajengea miongo biashara zangu kama hizi. Kwa lazima vijana kama sisi umri wetu ni mdogo sana, tamani nyingi, kwa sababu ukiangalia vijana tuko wachache, wengi wanafanya vitu tofauti tofauti. So nawaambia watulie tu kwamba subira ndo kila kitu. Kwa kila jambo lina hatua, usibage na ukamwona mwenzio kwamba kwa nini amepata afu sisi kwa namna gani vipi. Kwa subira ndo kila kitu.
Mbali na kuwa na garage, nimeona pia una auto spare. Imetokana na hiki hapa au lilikuwa ni wazo ambalo lilikuja baadaye?
Hii wazo likuja baadaye, unajua napo ndo unaambiwa ukioa kuna raha yake na kuna karaha zake, lakini kheri ni nyingi.
Okay.
Kheri inamaanisha mambo mazuri ni mengi, mabaya machache.
Kweli kwenye ndoa. Kweli.
So ile duka nisiwe muongo mbele ya Mwenyezi Mungu, hata mke wangu ananiambia, mume wangu natumia hela nyingi sana kupeleka madukani kwa watu tukiwa wote, muda mwingine gari yangu unanitengenezea, unachukua milioni unaipeleka dukani kwa watu mpaka milioni 2. So fine, kwa nini usifanye ukafungua duka lako? Basi sawa, mke wangu nitalifanyia kazi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu inshallah mpaka tunafikia pale soon inshallah tukaweka maandalizi, lakini bado nauza spare, lakini sijaweka bado official, wanasema kwa wanazengo huko.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, mimi nimebahatika kufika pale, ni uwekezaji mkubwa sana. Kumekuwa kuna vijana wengi sana wanachagua kazi, lakini mbali na kuchagua kazi, wewe kama Uchebe umeingia kwenye industry tuseme ya entertainment, kwa sababu Shilole ni mtu ambaye yuko kwenye entertainment muda mrefu sana. Haikuwa inakukata wewe kutajwa kama au Shilole kutajwa kama mume wa fundi garage?
Hamna kitu nakipenda katika maisha kama kuishi maisha yangu. Mimi ngatoka hapo, unajua gari nikapaki, nikachukua pikipiki nikaenda Ilala. So kuna watu ambao wanishangaa, lakini kwamba yani naishi maisha yangu. So umeelewa? Umekuja pale chini pale kuna na mimi watu wamekaa kaa pale. Yaani nikaamka asubuhi nikaacha nikaja kunywa supu ya 1000, chakula huko sisi 2000 unajua.
Yeah.
Yaani kuna mazingira ambayo naishi maisha yangu hata haikunichengua sana kwamba eti niache kwa sababu mke wangu star, basi nachokifanya mimi nikiache nifanye kitu kingine. Hiyo haikumake sense wangu, akina mke wangu anajua kwa sababu anapambania kitu kicho ambacho nakipenda mimi.
Okay.
Napenda ubunifu ambao ndo kama huu ambao nahangaika nao, kwa sababu hata babangu mimi ni fundi pia.
Okay.
Ametuachia vitu kama, kwa sababu sisi shule zimetushinda. Umeona, mimi na babangu bwana, shule mimi siwezi, nitapoteza muda tu. Kwa hiyo napenda unachokifanya wewe kwa sababu napenda.
Okay.
Hivyo.
Sawa. Wewe haikukati wala nini, lakini sasa unakutana na hawa watu tofauti tofauti wa namna hii na mastaa wengine tofauti, wanakupokeaje wewe, wanakuchukuliaje?
Mimi huwa ananipokea afu hamna kitu na enjoy, unajua. Yaani ukaona mastaa wengi watoto, huyu mwigizaji, huyu anaimba, umeona bwana. Alafu mimi fundi gereji.
Uko proud sana na hiyo mchongo.
Umeelewa? Yaani niko proud, afu ukiniangalia nikiona mazingira nikitoka nisingesema mimi sifanye kazi ya fundi gereji sana kama mtu angekuwa anajua, kwa sababu mimi nikikaa nakula vitu kama wanavyokula wao, mimi nakula hivyo hivyo, unajua.
Bata zile zile mule mule.
Zile zile, isipokuwa tu mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sili mirungi, sifanyi chochote, lakini wanapoenda wao na mimi humo humo naenda nao.
Yeah, okay.
Iko hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya pale umeonekana ni mtu ambaye mara nyingi sana unapigania kile ambacho mke wako anakifanya, muziki na biashara yake. Mke wako pia amekuwa ni moja kati ya mwanamama ambaye pia amekuwa akikupigania wewe sana. Anakudefend sana mara nyingi watu wanapoongea tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Uchebe wewe pia sijawahi kukuona mara nyingi sana ukienda mbele na watu wameamini kwamba Uchebe ni mtu fulani hivi wa mazoezi na nini. Kuna character fulani hivi kama watu wanahisi unaificha Uchebe, ukali fulani.
Unajua kila mtu ana nafasi yake. Unajua Zuena kama Zuena, Shishi kama Shishi, ana upload nafasi yake kwa sababu ni mtu wa mitandao. Mimi naenda na mke wangu mikoani huko, mimi ndo namlinda.
Mimi ndo nakaa mlangoni napokea hela ambao watu wanaingia.
Show zile.
Show nyingi ambazo mke wangu nimeanza naye huko Kilosa, Morogoro, Dodoma, wapi. Nilikuwa nenda naye mwenyewe na mimi ndo nakaa first namvalisha nguo, nampandisha jukwani, yani mimi ndo namlinda. So kila mtu na nafasi yake kumbage ni mwenzie anaishi naye vipi.
Okay.
Kwa hiyo nikija kwenye mitandao mimi siwezi kubishana na mtu kwenye mitandao, siwezi kubishana hata siku moja. Watamezana naye mwenyewe Shilole. Ila mkija nje na mitandao, mke wangu napotoka naye sehemu na mdefense mimi kama mimi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni tukio gani la aibu ambalo hutakaolisahau kwenye kumpigania mke wako limewahi kukutikisa kidogo?
La kwanza sio sawa kwa Kilosa kuna mwanajeshi mmoja alikuja kama wanne, sisemi vibaya. Walikuja wakataka kuingia. Sasa wameingia for free. Alafu kuna mwingine alikuja mshikaji tu hapo Morogoro, yani mwamba tu, umeona eh?
Mwamba tu.
Ambao mama anataka kuingia naye kama alivyoingia, walitaka kuingia wale wanajeshi. Umeona, ngambia hapana. Wale na wewe tofauti. Sasa wewe lipa hivi na hivi, hii serikali huwezi kuizia kati wao wanatulinda sisi.
Serikali bwana. Kweli.
Bana, wale wanajeshi walivyoingia ndani wakaanza kuniuliza, wakaanza kuniuliza vitu tofauti.
Okay.
Ese nilipata hasara sana, nilichomfanya Mwenyezi Mungu ndo anajua, sitoka kusahau. Na cha pili ya Mlimani City nao sitoka kusahau, sababu mke wangu alizalilika pale, mimi sikukubali.
Okay. Sawa.
So ama mimi kitu sikipendi kama mtu aonewe au mimi mdharau mke wangu au dharau familia yangu, wanajisikiaga vibaya sana.
Okay.
Ya, hiyo ni kwa mtu yoyote, awe kiongozi asiwe kiongozi, mke wake wa ndoa, halafu kamera zinakuangalia, zinakudefense kila kitu, alafu azalaulike mtu, ndo sifa ya mwanaume inaonekana pale.
Sawa.
Yeah.
Tunaaminika kwamba sisi ni wadhaifu sana. Huu ubabe watu wamekuwa wakijiuliza, Shilole anaonekanaga ni mbabe sana hata kwenye mitandao ya kijamii akitoa vitisho na nini. Je, Uchebe na yeye ana ubabe huu huu mpaka labda kupelekea kupishana kauli na Shilole kupigana na nini?
Wanasema ukiona mitihani katika ulimwengu ujue kuna kheri ndani yake. So hata mimi ninapokuwa tunapigizana kelele na mke wangu, lakini ndo naona anatupeleka mbele mpaka leo tupo wote, kwa sababu kuna wanawake wengi mastaa ndoa zao zimeshaharibika, hazina hata mwaka, sijamaliza miezi tu imeharibika.
Okay. Sawa sawa.
Mimi naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu tena na almost miaka 3.5 katika ndoa yangu, na mwanamke ambaye yuko social media ni ukiangalia hivi na hivi, lakini mimi nikasema mimi nina maisha yangu.
Hongera sana brother. Sasa
Kama mke wangu, wewe maisha yako ni haya, mimi nina maisha yangu, kama kuna 1 2 3 tofauti na usanii wako. Ananisikiliza, lakini ni mwanamke ambaye ukiweka, yani mwanaume kuwa na msimamo tu kwa jambo lolote, jambo lako likaenda, ila kwamba ukisema oh cool down kwa sababu unataka jambo kutoka kwake, atakupelekesha.
Okay. Sawa sawa.
Lakini ukiishi maisha yangu, mimi nina 10,000 ya kwangu na 30,000 ya kwangu, ndio ninayokupa, basi nami hata katika nafsi yake na anaridhia na kusikiliza.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hongera kwa uvumilivu huu bwana Uchebe. Kwenye maisha ya Shilole, ana marafiki, ana ndugu, ana watu wa karibu ambao wamekuwa wakiingia labda na kutoka kwenye maisha yake kila siku kutokana na ambayo anayafanya, upishi wake, muziki na vitu vingine. Na ndugu yenu wa karibu sana bana, sasa hivi amekuwa akiangaliwa na Shilole kwa muda mrefu tangu ametoka gerezani na vitu vingine kama hivyo. Nilikusikia ulitoa kauli mara baada ya yeye kutoa baadhi ya maneno ambayo yalionyesha kukukasirisha, kama kumuendelea kumtunzia heshima mke wako, issue ya mistari ya Baba Levo kwenye wimbo wake. Leo umeongea sana. Hii iko vipi?
So Baba Levo nilimwambia kwamba hamna mimi kitu sikipendi kama ungetibu katika familia yangu au katika ndoa yangu. Nilimwambia unataka kufanya jambo lako wewe, fanya wewe kama wewe, usimshirikishe mke wangu kwa jambo lolote baya. So kwa sababu sasa unajua sasa hivi huwezi kujichukulia hatua mkononi, eh? Serikali imebadilika pia. So mtu kama yule pale nishampekea taratibu zake na kumfungulia mashtaka kwa sababu hamna lingine. Unaweza kumpiga ukaanza mtu wenyewe yuko na mwili mkubwa lakini ukampiga sehemu sio akadondoka ukajitafutia matatizo. Lakini nilimwambia tabia hiyo mimi sijaipenda na wala sitopenda urudie tena, na amenielewa. So hivyo yani.
Tulimfungulia mashtaka Baba Levo.
Sasa mtu kama unamfanyia nini? Unajua sasa hivi unapambania hela tu. Unajua unapambania hela.
Sawa.
Yeah.
Msamaha wake ulikuwa ni upi hasa, na kwenye haya mashtaka ulimshirikisha pia mama yetu Shilole?
Kuna vitu vingine mke wako hapaswi kuhusika na chochote, unafanya kama mwanaume kama mwanaume.
Okay.
Nilimtafuta yule. Nilimkuta kasino, kuna 1 2 3, mimi sipendi hiyo tabia. Kama mdogo wangu nimekuelewa, basi ndio hivyo tuishi hivyo yani.
Okay.
Ya tukiishi unavyotaka utaishi kwa vidole viwili muda wote. Yeah.
Mtakuwa mnanyosha na vidole kutoka
Vidole viwili inamaanisha ni muda wote. Unajua vidole viwili tunatafutana.
kutafutana.
Yeah.
Sawa sana, muelewa sana Uchebe. So Baba Levo, umezungumza pia issue ya kula, watu wameongea sana huko Instagram. Uchebe anaingilia mpaka mambo personal ya Shilole na Baba Levo bwana. Anamlishaje yeye wakati ule mgao ni wa Shilole, inakuwaje?
Sasa niulize swali, huyu anauliza kama mwanamke au mwanaume? Wewe mwanamke unauliza hivyo, si una mwanaume wako? Au kama una mwanaume wako, una mwanamke yani I mean una bwana wako au una mtu ambaye unaishi naye na ushakuwa unaishi naye chumba kimoja unachokaa nacho, anachoingiza friji na kwa vipi? Si lazima uishi naye.
Yeah, kweli.
Wewe mwanamke ambaye unaishi na mwanaume wako, anainua kitu upo ndani dressing table ambao unanunua, si cha kwako wote. Sababu ile biashara ya shishi nimekuta mimi niko nayo Biafra, lakini tuko pale Leaders tumeanza wote.
Pamoja.
Kitezeka changu mimi kidogo nilichompa, lakini kimezidi kuwa neema katika mkono wangu mimi, nimemfungulia riski na kazi zingine. Sasa lazima afanye kile tumia nyambe mumewe, lazima unajua kama mume wake. Sasa mimi siwasikilizi sana kwa sababu hawajui rosi ambayo naipata pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo unawaambia nini waache kuendelea kukufuatilia wewe na familia yako?
Afu mara nyingi nawaambiaga wanazengo, jamani, haya maisha kul nafsi zarkati mauti. Muda ambao natuma comment, hebu tumsupport hata Mheshimiwa Rais mambo anayoyafanya. Tusisupport tu ujinga ambao una maana. Kwa sababu leo kheri imekuwa shari, shari imekuwa kheri.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais Magufuli ana mambo makubwa, Paul Makonda anafanya mambo makubwa katika mkoa wake wa Dar es Salaam. Ana kina mama kule ambao walemavu. Comment yako moja tu imemsogezea.
Okay.
Sio comment katika ujinga eti Shishi anakula nini wewe? Why na kuhusu nini sasa wewe? Eti Baba Levo anakula nini? Sawa ndio alipi.
Sawa. Labda pia anafanya hivyo kisiri baada ya tamko lako, baada ya kumpiga hao marufuku, una nini cha kuzungumza? Labda huenda wanawasiliana pia na mama kisiri siri na nini. Wale umewakuta muda mrefu bwana.
Bana mimi naambia kukuta kwake siwe sababu, utawala mpya.
Okay.
Yaani huu utawala mpya, yaani huu utawala wa Kipemba, huu utawala wa Kisukuma. Si unajua iko hivyo.
Oh, Umani. Akae vizuri.
Yaani utawala wa Kisukuma wa Kinyamwezi. Hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwako sasa hivi umemweka Baba Levo kwenye nafasi gani kwako? Namna ambavyo umefahamiana, mlikuwa na ule ukaribu na haya ambayo ametokea, umemweka kwenye nafasi gani?
Baba Levo naweza kumchukua kijana wangu mmoja tu wa gereji, yaani kama chawa tu wa gereji wangu ambao anafanya kazi, maana ananichosha.
Okay.
Ananichosha sana. Afikia siku namwambia, wewe ana mdomo sana. Yeye Baba Levo ukimpa tabia mbili anaongea sana.
Maneno mengi.
Maneno mengi, afu gentleman huwezi kuwa hivyo.
Sawa sawa.
Gentleman inabidi ukaushe, tunakula bunda, sio mjuaji.
Okay.
Sasa anaisha mashauzi afanye nini kama anaongea hivyo?